Ili kuhakikisha lengo la kufikisha elimu kama inavyotakiwa kwa wanafunzi wawapo shuleni, wazazi na walezi wameshauriwa kuwaandaa vyema watoto wao huku wakiwa na mawasiliano ya karibu na walimu, kwa kuwa kumekuwa na utamaduni wa wazazi kuwaachia walimu jukumu la kuwalea kimaadili watoto na kuacha majukumu hayo ya kuwajaza taaluma, jambo linalopelekea kushuka kwa kiwango cha taaluma kwa wanafunzi pindi wanapokamilisha mihula ya masomo. Akiongea kwa niaba ya serikali, mratibu wa masuala kutoka kata ya Temeke jijini Dar es Salaam, Bi Esther Abel amesema takwimu za maendeleo ya taaluma katika maeneo mengi nchini zimeendelea kuwa si za kuridhisha kutokana na kushuka kwa uwezo wa wanafunzi kupokea elimu wanayopata wawapo shuleni. Kauli hiyo imeungwa mkono na walimu pamoja na wazazi na wanafunzi ambao wote kwa pamoja wamewataka wanafunzi pia kuachana na tabia zisizokubalika ikiwa ni kujiingiza kwenye uvunjifu wa maadili.
Katika ufundishaji taaluma ili ikamilika lazima inahitaji watu watatu. Inamhitaji mwalimu, inamhitaji mwanafunzi, lakini pia inamhitaji mzazi. Kila mtu afanye kwa nafasi yake ili kuweza kumjenga huyu mtoto aweze kuwa na afya njema, awe na akili iliyotulia ili iweze kupokea kila ambacho anafundishwa darasani.
Ile ni kipimo tosha kwamba watoto hawana uoga. Kama mtoto anaweza kufundisha kwa ufasaha, manake kwamba hata akiwa kwenye karatasi kwenye chumba cha mtihani ataweza kulijibu swali kwa ufasaha kutokana na yale ambayo amefundishwa na walimu wake.
Kwa kufanya elimu kuwa bure, lakini bado kuna wazazi ambao hawathamini huo elimu kuwa bure. Wao wanaona kwamba kama wao hawakusoma na watoto zao vile vile wasisome. Kuwa masikini sio sababu ya umasikini. Kuwa masikini wewe, lakini mwanao umsomeshe awe tajiri akukomboe.